Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Naitwa Shamsa Ford, ni mwigizaji wa filamu nchini Tanzania. Mimi ni mmoja ya watu ambao walizunguka na Mheshimiwa Edward Lowassa kipindi kile cha kampeni Chadema, na mpaka sasa hivi nampenda Mheshimiwa Edward Lowassa, nipo Chadema, lakini lazima kwa kuna uzalendo kwanza, kwamba tumefanya kampeni, mwisho wa siku tumempata rais mmoja ambaye ni John Pombe Magufuli, ndo rais wetu na lazima tukubaliane na hilo. Kuna vitu vingi ambavyo wamevifanya Mheshimiwa Magufuli na ninavipenda nikiwa kama msanii, kama Mtanzania. La kwanza napenda yaliyotoa hii ya elimu bure. Tunaona kabisa Tanzania watu wengi asilimia kubwa ni watu maskini. Kwa kitendo cha kuweka elimu bure kiukweli imewasaidia watu wengi, familia zetu ambazo walikuwa haziwezi kuwapeleka watoto zao shule, lakini sasa hivi wana free education ambao ni kitu ambacho tunajivunia kwa kweli. Lakini pia nimependa heshima aliyoiweka. Nadhani nitaeleweka nikisema hivyo, heshima aliyoiweka hasa kwenye pesa. Zamani watu walikuwa waonevu sana kwa ajili ya senti tu walizokuwa nazo. Mtu anakuonea bila sababu, mtu upate haki zako kidogo anakuambia unajua mimi ni mtoto wa nani? Hasa wa vitoto wa viongozi walituonea sana. Lakini sasa hivi uwe nani, uwe kiongozi, uwe mtoto wa kiongozi, no one is above the law. Lazima ufuate sheria. Kwa hiyo Pombe Magufuli kiukweli kajitahidi sana, kaiweka na namheshimu kwa hilo. Na pia watu wamekuwa na discipline ya hela. Vijana wengi kwa tupendi kufanya kazi kwa sababu ulikuwa mtu unakaa tu unapewa, utaitwa huku umepata kihela, unaona haina haja hata ya kuhangaika. Lakini sasa hivi vijana wengi kiukweli, hata wale ambao tulikuwa tuwadhani kama wanajua kutafuta, sasa hivi wanatafuta. Unakuta mtu kafungua kibiashara chake kidogo, kakaa pale anatafuta, anasubiri hata shilingi 2 ingie. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kiukweli kwa sisi vijana, akili zimeamka, tunafanya kazi, tunatafuta. Kwa mimi ninamheshimu sana rais wangu John Pombe Magufuli, anafanya kitu kizuri, najivunia kuwa na rais kama yeye Tanzania, na ndio rais yetu na anahitaji support yetu kubwa. Tunalalamika hali ni ngumu, ndio hali ni ngumu kweli, hatukatai, na kwa upande wangu hali ni ngumu kweli, lakini nachojua mimi kitu kimoja, unapojaribu kuleta mabadiliko katika kitu lazima kutakuwa kuna changamoto. Kwa haya yote na imani pia yataisha, kwa sababu usizani kama rais wetu anapenda sisi wa Tanzania tunavyolalamika kwamba hali ni ngumu. Anajibu kusawazisha baadhi ya mashimo yaliyotoboka aweze kuyafukia. Kwa mwisho wa siku inshallah kila kitu kitakuwa sawa na kitanyoka na tutaishi vizuri kwa upendo na amani, na mamu hela yote ataiachia. Mimi namjua jembe langu. Kwa hiyo nampenda Mheshimiwa Rais Magufuli, ingawa baba legeza kidogo tu.
Pale anapiga pale, anakataa nini pale? Mohamed anaingiza kule karibu.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.